Taizi nataka nifundishe juu ya maombi. Na kuonesha vipindi tu vitatu kwa ajili ya maombi. Luka 18 mstari wake wa kwanza. Luka 18 mstari wake wa kwanza. Luka 18 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema hivi, ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Biblia ikisema ombeni bila kukoma, inasababisha mambo mengi sana. Kuomba ni kama vile mzunguko wa damu. Damu ikishimama katika maisha yako, unakufa hiyo hiyo saa. Sisi wote tuko tunaongea ama tunatembea ama tunakula, ni kwa sababu pako mishipa ya damu yenye inasukuma damu fasi yote kwa mwili. Ikishimama naona shimama, hakuna kile utafanya tena. Na ndio maana Yesu akasema ombeni bila kukoma. Kuomba bila kukoma haiko juu umekuja hapa kuomba, haiko juu askofu amekutangazia we kuomba, hapana. Lakini kuomba bila kukoma ni kuomba kila wakati. Kuomba bila kukoma ni kuishi maisha ya maombi. Pako kuomba maombi eneo walikutangazia na pako kuishi maisha ya maombi. Ni vitu viwili tofauti. Pako watu wanaishi maisha ya maombi na pako watu wenyewe wanaomba juu walisukumwa. Usiombi juu ulisukumwa. Usikuje kanisani juu umesukumwa. Hapana. Usikuje kanisani juu mko na anniversary. Hapana. Lakini kuja kwa sababu umejua faida ya maombi. Hauwezi itwa Mkristo kama hujui faida ya maombi. Hapana. Haiwezekani. Mkristo ni lazima ujue jua nini unaomba. Pako faida ya maombi. Mkristo mwenyewe ana maombi na mumaanisha kwamba ni kama vile silaha eneo ina masasi ndani. Mkristo bila maombi ni kama vile kalamu eneo ina wino ndani. Mkristo bila maombi ni kama vile gari eneo ina mafuta ndani. Mkristo bila maombi ni kama vile telefoni eneo haina battery ndani. Faida ya battery ya telefone ni mpaka ikuwe na battery, na kama hakuna ni bure kabisa. Sasa kene Mungu anahitaji kwetu tukue watu wa kupenda maombi. Hauwezi shinda shetani bila maombi, haiwezekani. Hauwezi shinda dunia bila maombi. Wakati ene maisha yako ni ya maombi, na njoo wakati ene wewe unaanza shinda zambi. Hauwezi shinda zambi kama maisha yako sio ya maombi. Pako Wakristo nao wanakuja kanisani, sio kusema kama ameshinda zambi, ni jua ana opportunity ya kutenda zambi, yafasi kwenda atatendea zambi. Jua ni mwimbaji, uko na waimbaji wengine haufanyaki zambi. Jua uko mzee wa kanisa, jua uko na wazee wengine wa kanisa haufanyi zambi. Jua uko mshirika, kwa sababu mkiomba kila siku fasi moja haufanyi zambi. Lakini ukienda kinyume, mbali ya kwenye watu hawakujui, unatenda zambi. Kwa sababu unapata nafasi ya kufanya nini? Ya kutenda dhambi. Unasema watu hawanijui na watu hawanioni. Haya mafundisho niko nakufundisha ni mafundisho makanisa leo hawafundishi. Leo kanisa zote ukienda, ipo nabii anaikaa pale. Ipo ofisi niliingia juzi kwa nabii mmoja, nikakutana hata ameweka na form. Akaniambia hapa kwangu watu wanajaza form ili waongee na mimi. Shindwa kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, Biblia inasema hivi, tumepata bure na sisi tutoe bure. Maombi sio pesa. Mafundisho sio pesa. Sisi kama tunasimama mbele yako, ipo waliotutangulia walitufunza, ipo waliotutangulia wamejitoa. Hakuna fedha ile tulitoa. Nimekuambia hauwezi ombea mtu kama umpendi. Yohana 3:16 inasema kama jinsi Mungu alipenda, pako neno kwanza kupenda.
Kwa nini pako kupenda, pako kuzidisha kila kitu. Leo makanisa, najua kwa sababu jina ya uchungaji haina thamani tena, haina nguvu, kwa sababu watu wanakamata uchungaji inakuwa kama dili, inakuwa kama ni business, inakuwa kama ni kampuni. Waimbaji akikuja kanisani kwa kusema apige vyombo, anasema utanilipa. Wapiga vyombo anasema mtanilipa. Wazee wakiingia wana macho yote iko kwa kitunga cha sadaka. Mapasta ni hivyo hivyo, unakuwa unaibia Wakristo, unaibia huyu, unaibia huyu. Nataka nikwambie hiyo sio injili. Ukumbuke ya kwamba Yesu anarudi, na injili ya Yesu haiko injili ya pesa. Injili ya msalaba ni injili ya watu waliotakasika. Mimi nasema hivi, mtu mwenye iko na maombi na mumaanisha kama vile smako. Mnajua smako? Smako ikipita fasi kwenye pako kitu kia chuma, haiambii vile vitu viirukie. Vitu vyote vitarukia vile viko chuma. Smako haitaviita. Wewe ukiomba, ukimtia Baba mbele, vitu vyote vitakufuata wewe. Acha kutia vitu mbele, lakini tia Mungu mbele. Watu wanapenda vitu vya Mungu, lakini hawataki Mungu. Wanataka utajiri wa Mungu, lakini hawataki mwenye utajiri. Wanataka magari ya Mungu, lakini hawataki mtu anawapa magari. Leo mapasta wameharibika hata kwa vichwa. Vijana wetu wenye wako wanaokoka leo wanaona hiyo machafuko yote. Na ndio maana injili haina nguvu. Maunabii zinakuwa za uongo. Wanaingiza watu wanao wamegonjwa magonjwa ya uongo juu watu wajue kama wako na nguvu za Mungu. Acha nikwambie, kukuwa na nguvu za Mungu za kwanza ni kuacha dhambi. Sijaona Biblia yangu inaniambia kwamba mbinguni pamekuwa sherehe juu mtu amepona magonjwa, juu mtu aliponya kansa, juu mtu kilema kimetembea. Hakuna. Lakini ishara ya kwanza ene kinatikisha kiti cha enzi mbinguni ni wakati ene mtu mmoja anaokoka, mtu mmoja anabadilika. Watu leo hawataki wokovu, wanataka vitu vya Mungu tu. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Tuishi maisha ya maombi. Na huwezi ishi maisha ya maombi wakati ndani ya moyo wako uko mchafu. Haiwezekani. Nuru na giza havitembei pamoja. Utaanza jipangia. Yesu akasema siku za mwisho upendo wa Mungu utaisha. Watu watakuwa na upendo wa kupenda pesa na vitu vya dunia. Wataonekana ya kwamba wanampenda Mungu, lakini ukichunguza ndani ya mioyo yao hakuna Mungu ndani yao. Wanapenda vitu vya Mungu. Leo mahubiri tuisha kuwa kama vile waganga. Nitabirie, nitabirie. Nikuulize swali, ukienda zini haujui kama umezini? Ukienda iba hujui kama umeiba? Ukienda roga hujui kama umeroga? Unataka wakutabirie kene unajua? Kene mimi nakuwa kutabiria leo, popote kwa unanisikiliza, ikuwe kwa mtandao, ikuwe fasi gani, acha dhambi. Okoka na utakasike. Dhambi imepanda paka madhabahuni. Na ukumbuke ya kwamba Biblia inasema hivi, wakati utaona machafuko yamepanda paka madhabahuni, ujue ya kwamba mwana wa Adamu yuko mlangoni anapiga hodi na anakuja kulikomboa kanisa. Ni hatari sana kwa kanisa. Shetani iko anatufunga macho. Tumesahau siku za mwisho. Tumesahau ya kwamba Yesu anarudi. Tumesahau kama parapanda italia. Nataka nikufundishe vitu viwili. Hata kama unafanya hivyo vyote, ujue kwamba jehanamu ipo. Hata kama unafanya hivyo vitu vyote, ujue kama mbingu iko. Kama hakuna mbingu, basi ukubali 100% ya kwamba jehanamu ipo. Hakuna kitu kile mwanadamu anaweza kukulipa. Rafiki yangu, hakuna. Mungu akikulipa, analipa vizuri kuliko baba yako, kuliko mama yako, kuliko masomo yako.
Mimi mwenyewe ninakuhubiri, nikikwambia historia ya maisha yangu hauwezi kubali, lakini ni ukweli. Mimi napinga ushuhuda wa uongo. Maisha yangu mimi najua ni ushuhuda. Nikikushuhudia utaokoka. Nikikushuhudia utapenda Mungu. Namjua Mungu kwa umaskini, namjua Mungu pia kwa utajiri. Najua Mungu mwenyewe anabadilisha, najua Mungu mwenyewe anapona. Nikisema uponyaji, hapana uponyaji wa kuundaunda. Najua Mungu anaponya. Nimeona baba yangu wa kunizaa mimi, baba yangu. Na kama nasema uongo, Bishop ende uulize Jared, aulize mdogo wake anaitwa Benoit. Ni mzee wa kanisa kanisani kwangu. Baba yangu aliumwa kansa zaidi ya miaka 12. Tumbo likatoboka hivi. Baba yangu alikuwa hapendi Mungu, alikuwa anaamini masomo yake. Alisomea mambo ya hesabu ya juu. Alitesa mama mu viwango vya juu. Alimwoea wake wengi. Alimsumbua sana. Lakini mama, kitu kile mama yetu ametuachia. Mama yetu hakuenda shule. Mama yetu alikuwa maskini. Mama yetu aliteseka sana. Kile mama ametuachia ni Mungu. Hata leo asubuhi nilikuwa naongea na mama nikilia. Nilikuwa natoa machozi. Nalia, namwambia mama ninakupenda. Nikamwambia mama yangu tena ninakupenda. Hili nakwambia ni ukweli. Leo asubuhi mama akaniambia mwanangu usilie. Nikamwambia hapana mama. Nikikumbuka mateso uliyopata ajili yetu. Mama tuzaa watoto 9 kwa maisha ya shida. Sio juu baba yetu alikuwa na kitu. Baba yetu alikuwa navyo. Wake wa baba yetu waliishi maisha ya raha. Maraboshanteleboka ya bandelebosi. Hakuna kitu baba yetu alikosa. Alijua kusema kizungu kizuri. Alijua kusema Kifaransa kirefu. Masomo yako kama una Yesu ni bure. Kizungu kyako kama una Yesu ni bure. Ulisikie popote pale. Mimi nakuwa ninasema hivi, hata ukuwe nani, ukuwe na jina kubwa lenye lilikuwa linatikisha dunia, hauwezi kuwa na jina kama vile wa Mao Zedong, kama vile wa Hitler, kama vile wa Gaddafi, kama vile wa Mobutu. Walikuwa na jina ukisikia dunia inatetemeka. Lakini leo ni marehemu. Ukitaka unaweza shuka. Mimi sikuhubiri injili ya kukupaka mafuta. Sikwambii utavuka hapo nimwage mafuta ukanyage upate muujiza. Injili yangu ni miujiza ukiisikia. Injili yangu inaponya ukiisikia. Injili yangu inakuponya moyo ili uingie mbinguni kwanza. Mama yetu aliteseka mu viwango vya juu. Baba kuwahi muona kama ni wa zamani. Alimutesa kabisa. Kula kwetu ilikuwa shida. Kusoma ilikuwa shida. Kukula ni sisemi. Mimi namwambia Mungu, hata kama nikitangaza kufunga kanisani na mimi nisifungi, Mungu usinihesabu makosa tu. Kwa sababu zile siku nililala njaa hazina hesabu. Hazina hesabu. Niliteseka mpaka. Lakini kado kubwa mama yetu ametupatia, gift kubwa ni kumpenda Mungu. Mama alituambiaka hivi, watoto wangu mimi sina masomo, lakini niko na Yesu. Nakumbuka mara ya kwanza wanaambia kama nitakuwa mchungaji. Mwaname ameniambia alikuwa ni mamangu. Amekuwa anatoka kwa maombi, akaniita, akaniambia mwanangu, na furaha kubwa sana. Mungu ameniambia utakuwa mchungaji mkubwa. Nikacheka, nikamwambia mama, umeota kweli. Yaani wachungaji hao mimi naona koti zinaenda hivi. Yaani mimi nikuwe mchungaji. Na hiyo sehemu fasi tulikuwa tunakaa, palikuwa iko mchungaji, alikuwa anaikaa kwa hiyo ua.
Nikamwambia mama, mimi siwezi kuwa mchungaji, mimi nitasoma. Baba yetu alikuwa na watoto wake wakubwa, wakanibeba kuishi nao. Ile kunibeba ilikuwa ni kunibeba katika jangwa. Walinitesa, walinikamata vibaya. Ushuhuda wangu nikikwambia utaoza lala hapa. Walitesa maisha yangu, walitaka waniue niko mzima, lakini nikaendelea kushikamana kumuomba Mungu na kupenda Mungu. Nataka nikwambie rafiki yangu, usiache kuomba kwa ajili ya shida. Ndani ya maombi pako majibu yako. Ndani ya maombi pako uponyaji wako. Ndani ya maombi pako kila kitu chako. Usiogopi. Ngoja nikwambie, kama unaishi maisha matakatifu, maisha matakatifu ya kuogopa dhambi na kitu chote kinachofanana na dhambi, usiwahi tishika na kitu chochote. Hata kama unapita katika mateso gani, nakwambia huyu mimi mwenyewe niko na kuhubiri, utapita tu, utatoboa, njia itaonekana. Usiwahi vunjika moyo. Lakini wakati wote utakuwa katika dhambi, tubu. Nasema tena tubu. Watu mtubu. Injili ya kutubu imeenda wapi? Leo makanisa zote utabarikiwa, utanunua gari. Hata nikwambie hiyo ni uongo mtupu. Wewe ukusoma, haujui fanya kazi, unashinda kanisani nasema utanunua gari. Utanunua gari kwa nini? Utaiba. Fanya kazi. Amka ufanye kazi. Kama hujui kazi, fanya biashara. Na kama hujui biashara, uende unyanyue mizigo, wakulipe pesa. Penda kuomba. Maombi ndio msingi wa imani. Hakuna msingi wa imani isipokuwa maombi. Hauwezi endelea kama uombi. Tafuta Mungu katika hali zote. Mtafute Mungu na Mungu atakuitika. Na wakati nao utapenda maombi, nataka nikwambie utakufa masikini. Sie masikini walikuwa wanatuita masikini. Wewe ishakuita masikini. Unaona wewe ni masikini na nakuita tena nani? Masikini. Wa masikini kwa masikini wanaitana wa masikini. Lakini nataka nikwambie, maombi ni nguvu. Maombi inabadili. Maombi inaweza kubadilishia maisha. Mimi kwetu Burundi naishi mimi peke yangu tu. Wengine wote wanaishi ngambo. Hata mke wangu akizaa anaenda ngambo. Yule alikuwa maskini. Na maskini wanamuita maskini. Juu ya nini? Maombi. Usiwahi acha maombi. Usiwahi acha maombi. Usiwahi acha maombi. Penda maombi. Kuwa mtu wa maombi. Wakati wote omba. Kuwa na bidii katika kuomba. Mwabudu Bwana. Omba. Hata uko katika shida gani, omba. Mama ituzaa watoto 9, tunalala chambrette. Ase chambrette. Rumu moja. Njoo rumu moja. Njoo kwa Kiswahili ni chumba kimoja. Tunalala chumba kimoja. Tulikuwa tunatandika mrago. Mnajua mrago? Hapana mkeka. Pako mkeka na mrago. Mnajua mrago? Mrago ndio tumekuwa tunalatandika. Sasa hiyo mrago watoto wakikojoa, unajua kisi inafanyaka? Inaoza kisha inatoboka. Mvua ikinyesha usiku, mama anatuamsha kwa sababu pamekuwa panavuja. Tunaamuka tunashimama. Mvua ikiisha, mama anatuambia kila mtoto aende atafute mchanga wa kukauka.
Tunamwagia hiyo fasi mvua imenyesha. Ndio tunatandika mrago tunalala. Ilikuwa ni maisha yetu sisi. Lakini maombi yana nguvu. Acha wizi, acha unafiki, acha dhambi. Maombi yana nguvu, yanaweza badilisha historia ya maisha yako. Maombi yanaweza kubadilisha. Wenyewe walikujua jana hivyo, leo wanaweza kuona mtu mwingine. Wenyewe walijua kama ukubarikiwa, leo wanaweza kuita mubarikiwa. Kene baba yako na mama yako wakufanya, wewe unaweza kifanya. Kene baba yako na mama yako hawakugusa, wewe unaweza kigusa. Kwenye wakusafiri, wewe unaweza safiri. Juu ya nini? Kupenda maombi. Tukue watu wa kupenda maombi. Tupende maombi. Penda maombi mchana, penda maombi usiku, penda maombi wakati wote. Kwa mtu wa kupenda maombi. Usiachi maombi. Kuja kanisani omba. Sie mama alikuwa anatufunganiana kanisani. Kama hakuna chakula, kazi ya mama kanisani ilikuwa ni kufagia na kukoropa. Sasa mama anatufunganiana humo, anatuambia muombeni. Tunalia, tukichoka kama wao watoto unalala. Saa 12 kienea za jioni anakuja na watoa, twende nyumbani. Hakuna chakula. Mnalala hivyo hivyo. Kumbi mama alikuwa anatufundisha. Siku moja tutakuwa wachungaji. Wachungaji wengi hawaombaki. Acha niseme na mimi ni mchungaji. Wengi wao hawaombi tena. Inakuwa wanahubiri mahubiri ya uzoefu, kuzoea. Anahubiri kuzoea. Hapana. Hapana. Ukiambia watu kuomba na we omba. Ukiambia watu funga na we funga. Chuma unoa kingine chuma. Hapana ambia watu kuomba kisha wao uombi. Naingia kwa mchungaji rafiki yangu, tuko kwa siku 40, kisha ananiingiza kwa ofisi, ananiambia ndugu, tule kwanza hapa. Tule kisha tuende kuhubiri. Namwambia si maombi, ananiambia mimi sifungaki. Unaona mtu yuko na nguvu kwa na siku 40, wengine wameregea. Afungi, anakula, anadanganya. Ni vizuri sana tunapoomba tuombe sisi wote. Tunapofunga tufunge sisi wote. Mimi ninajua, ninaamini Mungu wa ishara, Mungu wa hii madhabahu atakutendea miujiza. Usiwahi vunjika moyo. Usiwahi vunjika moyo. Nikiangalia hivi wengine wanasema ya. Jua nini tuko hivi? Acha nikwambie, pamoja na Yesu sisi ni maelfu. Tuna nguvu. Tumikisha hiyo neno ya kwanza nilikwambia, utaona. Jumapili nitakuonesha esinye nne, vitu vinne vinaweza tuma wewe ongezeke. Vipo. Na ukivifanya utaongezeka. Mimi siamini hata siku moja maisha ya kushindwa. Siamini. Siamini na sitaamini. Na sitawahi amini. Juu mimi naamini hivi, Mungu aliniumba juu nishinde. Tena Mungu aliniumba juu ni domine. Kudominate. Kudomine ni kusema nini? Kutawala. Mungu ameniumba juu nitawale. Lakini Mungu hakuniumba juu anitawale. Ukiamini kama uliumbwa juu utawale, hata uombe mkanisa, manabii wote wa Tanzania wenyewe wanapana chumvi, mifagio, wenyewe wanapana mawe, wenyewe wanapana mafuta, wenyewe wanapana maji ya baraka, wenyewe wanatia, wakutilie miguu na mikono kwa kichwa, hautabadilika. Na ndio maana mkanisa tuko na watu mimi nawaitaka warebere. Warebere ni wa rebellion. Ni kwa Kiswahili ni waasi. Tuko na Wakristo waasi.
Tuko na Wakristo wengi makanisani kwetu wenyewe wamepigwa masasi mwili mzima, wako na vidonda fasi yote. Hata mhubiri akihubiri anasema anaanza. Acha nikwambie, bado watu 7,000 wanaokuinamia bali wako. Wako Tanzania, wako Burundi, wako Australia, wako Amerika, wako duniani pote wako. Na kwenye pako kitu fake, ndio kwenye panakuwa kitu original. Ni kwako wewe kujua original iko wapi na fake iko wapi. Vyote vinaweza fanana, lakini vyote sio original. Ni kwako wewe kuelewa. Na ndio maana mimi nataka nikwambie hivi, penda maombi. Mimi ni mtu wa maombi, napenda maombi. Oh, napenda maombi, penda maombi. Tanzania penda maombi, watumishi penda maombi, Wakristo penda maombi. Maombi ni ufunguo wa kila kitu kwa maisha yako. Na ndio maana Yesu akasema, ombeni bila kukoma. Omba usiku, omba mchana, omba wakati wote. Omba ukikuwa barabarani, omba ukikuwa chooni, omba ukikuwa bafuni, omba ukikuwa kwa kazi yako, omba popote pale kulivyo, Mungu atakusikia. Mungu atakusikia. Usiwahi vunjika moyo, useme haviwezekani. Kwa Mungu vinawezekana. Vilioshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Viliokataa kwa jamii yako, kwa Mungu vinawezekana. Mimi ninaamini Mungu anaweza kubadilisha historia na maisha. Mimi ninaamini Mungu mwenyewe abadilikaki. Ndio Mungu mwenyewe mimi ninaamini. Kwa hiyo acha leo niachie hapo. Acha leo niachie hapo. Kitu kingine nataka nikwambie, Mungu atakusaidia. Penda maombi sana. Usiache maombi. Mungu wetu ni Mungu anapenda watu wamuite katika kuomba. Tunamuita Mungu katika kuomba, tunatafuta Mungu katika kuomba. Mungu awabariki sana. Acha tuombe Mungu. Hitaji yote uko nayo utaomba na Mungu atakujibia. Unaweza simama kwa miguu yako. Limbaraboshatarabasekerebo. Zatarabagazikarabaganderebozita. Zorabagasotararabanderebozi. Zoko yakayabanderebozika. Sotarabanderebosia karabota ribinderebozia. Pori abagasi tarabangerebogosi karabanta. Shotoloboya tarabaga rigarabosita. Rotoramanderegosi papabanderebozi. Robo sharabagasi katakaramanderego. Robo shataragasi tepekereboy. Rabagase kerebaka rabanderebozi. Rabababakateregosi tarabandu. Ribo ribagasora manderebozi. Roko sakataka rabagazete. Rebozi tarabagoto rabanderebozi. Rabababosi taragazende rebozi. Rabababagasa katarabaga. Ribosinterereo. Rabababosi karabante. Robo sharabagaraboni. Ribagasakata. Rabababazeterebosa. Ramandere gosiara. Rebogosi kataya. Rabasekete. Ribababagarabanderegosi. Ragasaka ragase. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu msaada wangu na kuinulia macho yangu na kuinulia oh rafiki mwema na kuinulia macho yangu na kuinulia oh msaada wetu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu mwamba wa rehema na kuinulia macho yangu na Kuinulia. Oh Mungu wetu sisi na kuinulia macho yangu. Yo. Baba na kuinulia na kuinulia macho yangu na kuinulia. Oh rafiki mwema na kuinulia macho yangu na kuinulia. Oh na kuinulia na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nasimama katika hii madhabahu kama nabii wako, natabiri katika mji huyu, mji wa Dar es Salaam. Bwana, ndani ya kanisa hili, ita wa mbali, ita wa karibu, ita maelfu wa watu wakakujue katika jina la Yesu. Neema juu ya neema ikaonekane juu ya watoto wako. Wabariki wanapotoka, wabariki wanapoingia, bariki kila mtu wako wa Bwana, bariki wenye mahitaji, watendee mema wagonjwa, jali waliofungwa, jali wanaosafiri, jali mafamilia zetu, jali nchi ya Tanzania, jali, jali, jali. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni Mungu, tena wewe ni mwaminifu. Mungu, muda kama huyu tumemaliza Bwana. Asante kwa yote, kwa sababu utakuwa Mungu pamoja na taifa lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba hivyo, amen.